Niwaulize swali moja. Wakati sisi ni mayatima wa kukosa wazazi, mnatufanya pia tuwe mayatima wa kukosa haki.
Nani alisema? Fanya majanja hivyo.
Pole sana kwa kumpoteza mamako mzazi.
Naeleweka.
Unajua kwanza maisha ni safari.
Si mnajua huku ndani si kwenu.
Yeah.
Sasa nataka mwerefuke. Hizo mali zote nataka turithi sisi na wewe ndio nitakuwa.
Sema mnaongea. Eh, kuja. Kuja. Mama kuja.
Mama! Saidia!
Mama.
Mama!
Amefanyaje?
Sielewi kaka.
Lakini wewe nilikwambia koma kuniita mama. Na sitaki hilo lijirudie tena. Unasikia? Mimi si mama yako na sitawahi kuwa.
Mama, mimi nishakuelewa. Na mimi ninaufahamu fika sasa. I'm responsible of this family. Na nitahakikisha kwamba hizi mali mimi nazilinda sababu mdogo wangu anahitaji kukaa maisha mazuri na wewe pia mama unahitaji. Niliachiwa urithi wa kila kitu hapa ndani. Unaelewa?
Yaani
na wazazi wangu walipofariki walinipa mamlaka ya kuwa kiongozi kwa hii nyumba na nyinyi mpo chini.
Msikize mama wewe. Msikize mama bana we. La sivyo tutajafumuana humu ndani wewe. Na hata nikwambie wewe, utamfuata mamako alikoenda.
Wewe Bella. Wewe. Nini bana mtoto?
Aende akaoshe vyombo. Anafanya
Acha kwa mpuzi.
Unanipiga?
Shit. Wewe ni mtoto mdogo na utakuwa unagombana na mtoto kila siku.
Mwache kakangu. Ni nini unamshika wewe?
Ondoa hilo.
Ya, sababu watoto wako washamaliza kusoma. Huyu mmoja tu ambaye mama ameniachia ni mtunza asome, umeamua akae hapa nyumbani.
Eh, mama. Nimemsikia akiambia watoto wake nataka kubadilisha mali yetu na yeye kwa kijana wake Joe.
Sitie shaka. Unaelewa? Hii ni hali ya kawaida tu na ni maisha na lazima tu.
Mama nini? Mama nini? Hebu kula. Kula. Haraka. Ulikuwa unataka kukula, kula. Kula hiyo chakula. Kula yote.
Fikira zangu niziweke za ushetani. Humu ndani mnatoka.
Unajua shetani. Unataka kubishana na mimi, si ndio? Haya, nakwambia utaisoma.
Yaani